Wataalamu wa masuala ya uendeshaji wa klabu ya Everton ya Uingereza wataendesha mafunzo mbalimbali kwa viongozi wa klabu 16 za Ligi Kuu Tanzania Bara ili kujua mbinu za kujiendesha kibiashara. Mchezaji wa zamani wa timu hiyo Leon Osman amesema kuwa mbali ya mafunzo ya mbinu mbalimbali za uendeshaji wa klabu, pia wataendesha mafunzo kwa wachezaji Yoso na pia wataalamu wao wa masuala ya mawasiliano ya umma watatoa mafunzo kwa waandishi wa habari.
We are bringing out some other ex-Everton players to do visits of their own in universities. We're bringing coaches out to coach the local children, and also the media department to help, as was mentioned before, to help show how a club is run with regards to helping Tanzania move forward. So.
Mkurugenzi wa utawala wa SportPesa Tanzania Tarimba Abasi amesema kuwa Tanzania itatangazwa kimataifa kwani ujio wa timu hiyo utaambatana na vituo vya televisheni ambavyo vitaonyesha kimataifa ziara ya timu hiyo kwenye hifadhi ya taifa na vivutio vya utalii.
Hawa mabwana hawako peke yao, wana crew za TV kutoka nje. Maana yake ni kwamba Tanzania itatangazwa vilivyo, tutapata maximum highlights, maximum sijui ni publicity ya nchi yetu kwa ajili ya tourism.
Meneja masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB Geoffrey Meena amesema kuwa wamejipanga vilivyo ili kuhakikisha wageni wao wanatembelea vivutio muhimu vya utalii kwa ajili ya kuvitangaza kimataifa.
Wenzetu waliokuja na waandishi wa habari jumla watu kama 12 wanategemea kuondoka siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi mpaka Manyara. Tukifika Manyara tutaenda kwenye bonde la Ngorongoro, alafu tutaenda Lake Manyara na kwenyewe wata experience vitu ambavyo viko Lake Manyara. Lakini kule kule Ngorongoro kuna cultural, wanaita cultural activity. Kuna Masai Boma kule, kwa hiyo watapata muda wa kuona watu wanavyoishi.
Klabu ya Everton ambayo inashiriki Ligi Kuu Uingereza inatarajiwa kuwasili nchini Jumatano hii kwa ajili ya mchezo maalumu na mabingwa wa mashindano ya SportPesa Super Cup Gor Mahia ya Kenya uliopangwa kufanyika nchini Alhamisi kwenye uwanja wa Taifa.